Shalom, shalom. This is another day that God has given us. And my name is JJ Servant Josiah Magume. I welcome you to hear the word of God that I want to share with you. Na leo kuna kitu kizuri sana ambacho ninafikiri kitakuwa na msaada kwenye maisha ya kwako. Kitakuwa na msaada pia kwa habari ya wokovu, habari ya maisha ya kawaida. Kwa nini nasema kitakuwa na msaada kwenye maisha ya kwako? Ni kwa sababu Mungu kila siku, kila saa anatupenda. Anatupenda wewe na mimi. Kwa hiyo ninamwamini Mungu ambaye ninamtumikia. Nataka kushare na wewe kidogo kwa habari ya hii tunaita coronavirus. Hii coronavirus inaweza either ikawatoa watu kwenye imani ya kumwamini Mungu kupitia watumishi wa kwake. Yaani watu wanaweza wasimwamini Mungu au wakarudi nyuma kupitia watumishi wa Mungu. Sasa wewe unayemwamini Mungu unatakiwa kuwa makini sana. Na wewe unayempenda Mungu unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu imani yako inaweza kuyumbishwa na baadhi ya vitu ambavyo unaviona kwa watumishi wa Mungu, hasa katika tukio hili la au katika ugonjwa wa uviko, I mean COVID-19. Kwa sababu for instance ulikuwa unamwamini mtumishi A na B at the same time, yani wote unawaamini kwamba ni watumishi wa Mungu. Can you imagine huyo mtumishi A ana msimamo kwa habari ya chanjo, mtumishi B ana msimamo kwa habari ya kutochanjwa na haamini kabisa kuhusu hiyo chanjo, na pengine ana pointi za kwake za mashiko ambazo anakuaminisha kwamba hiki hakiko sahihi, hiki kiko sahihi, na huyu mtumishi B anakuambia hiki hakiko sahihi, hiki kiko sahihi, na wote kuna namna wanajaribu kusimamia vile ambavyo Mungu amekuwa akiwatumia, na pengine wamejaribu kupitishia na maandiko hapo. Lakini ngoja nikuambie mtumishi wa Bwana, kwenye issue ya COVID-19 usipokuwa makini sana, unaweza ukarudi nyuma au ukamwacha Mungu kabisa, kwa sababu utaamini Mungu hayupo, kwa sababu pengine ulisikia mtumishi fulani anaongea hivi na mtumishi mwingine anaongea hivi, wamepingana kwenye mawazo. Kwa sababu cheki hii COVID-19, kila mtu ana mtizamo wa kwake, yani mtumishi A ana mtizamo wa kwake na mtumishi B ana mtizamo wa kwake, lakini wote ni watumishi wa Mungu. So utaanza kujiuliza, ni huyu kama ni mtumishi wa Mungu, hivi Mungu amemsemesha tofauti na alivyomsemesha huyu? So utajikuta unaanza kuyumba hapo, unaanza kuyumba, mwisho wa siku unasema basi hawa hakuna lolote, Mungu hayupo. No, Mungu yupo, na Mungu yupo, anajitosheleza kabisa kabisa. Na usije ukamwacha Mungu kwa sababu ya watu au watumishi unaowaona na misimamo ya kwao. Mungu atabaki kuwa Mungu. Kitu kimoja ninachokuambia, this one, neno la Mungu ni uzima wa kwako. Neno la Mungu ni maisha halisi kabisa ya kwako. Haijalishi mtumishi anaongea kuhusu nini, haijalishi fulani anaongea kuhusu nini, lakini mimi nakwambia word of God is life. Biblia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Biblia inasema kuanzia pale mwanzo kabisa, sura ile ya kwanza ile, Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Anajaribu kutuonyesha neno ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa na neno ndani ya moyo wa kwake, ndani ya moyo wa kwako, utajua kupambanua. You will know how to compare things. Then you will come up with your conclusion on how you can live in this world. As you know, tuko kwenye wakati ambao usipokuwa makini, shetani anaweza akaweka akili ya kwake au akaweka ufahamu wa kwake au akaweka Vitu vya kwake kwenye akili yako, na usipokuwa makini unaweza ukaviondoa vile vya Mungu ukaviweka vya shetani. Kwa hiyo embu kuwa makini sana kwenye wakati huu, usimwache Bwana. Mungu yupo na anawahudumia watu wake hata sasa. Cha msingi, endelea kumwamini yeye, lakini kama Biblia inavyosema, kesha ukiomba, kwa kuwa hatujui siku wala saa. Na ninapokesha ukiomba haimaanishi kwamba kila siku uwe usiku mzima hulali unakesha. No, hakikisha akili yako muda wote unatafakari neno la Mungu. Unapofanya kazi za kwako, akili yako inamtafakari Mungu. Unapotembea, akili yako inamtafakari Mungu. Unapokwenda huku na kule, akili yako inamtafakari Mungu. Na ukiwa hivyo, hakika you'll be safe. You'll be safe from each and everything. As we know, this is end season that as soon Jesus will turn back. He's around the corner. Be patient. God is there for you. You will see God. Shalom, shalom. Amen.